Hiyo ni mzuri na kwa pande yangu na Wakenya wengi naamini wanafurahia, lakini kuna kitu kinaitwa manifesto ile Ruto alizunguka naye ndani ya Kenya akisema ataweza kuitekeleza, na akiongea kwa pamoja alizunguka huku na gari zake zote zikipigwa wheelbarrow juu, akisema ya kwamba vyenye ataweza kuinua wale watu wa wheelbarrow. Kitu tunataka kuuliza Bwana Ruto, wakati kura tulikuangushia kwa ndebe, wheelbarrow ulipeleka wapi? Kama ni Sugoi, tunaomba toa hiyo wheelbarrow, rudisha kwa barabara uweze kutekeleza manifesto yako. Ya pili, Bwana Ruto, twashukuru kwa mara nyingine kwa kuungana na kuleta hii inaita serikali ya umoja. Ni vizuri, lakini usisahau hiyo sio sera ulituhusia kwa manifesto yako. Ukakuja ukatuelezea kwamba watu wa bondabonda utaweza kuwatoa ama kuwafanyia sako na waweze kuendelea. Lakini leo hii baada ya miaka 2 wale wengi wanalia, wale wengi ni kushikwa. Ukijua bondabonda imebeba njensi mingi, wengi ni kupotea. Tunakuuliza Bwana Ruto, umesahau baada ya miaka 2? Tunakuuliza tu tafadhali, ukiendelea kufanya hiyo mambo ya amani, kumbuka siku zinakaribia.
Cooperation ya Raila Amolo Odinga na the sitting president Mr. Ruto kwa ukweli kabisa iko na impact katika sisi wakaaji wa Kenya, na tungependa sana, kwa sababu nchi bila opposition ni tutakuwa kwa hali ya giza. We shall not have the limelight of the political arena. Na saa hizi vile amemezwa, sisi kwetu kama opposition, na hii ingine saa hii ndio kwa ku build up, they are making stability, na kabla ya build up wameke ile strength walikuwa Raila alikuwa naye, it will take them some times. And the same people which have been in there kwenda kuunda muungano mwingine walikuwa kwa serikali na wakaenda kujitenga kwa kukosa kupatiwa ile yao, kwa sababu Kenya ukipatiwa chako unanyamaza. For the time being, as Raila, he has get his shares and now he's quiet. Amepatiwa CS yake nne, yeye mwenyewe ako kwenye system, amefanyiwa campaign na pesa yetu ya taxpayers, which we are very sad. Taxpayers' money is the one which have gone to vie for his AU seat, na sisi amekosa na bado amerudi hapa na yeye bila kusumbua hii mtu tena, yeye anataka lakini makosa Raila, sisi tunampenda, lakini makosa yake is just a stomach interest yake. Yako na kitu inaitwa shida ya tumbo, yeye akishiba na asipolipa ushuru tosha, kwa sababu he has got a billions of shillings, he has got a very big business in Kenya, na yeye ana secure only his things.
Cha mzuri, kwa sababu nchi lazima ikuwe na opposition, ikuwe na upinzani ya kufanya check and balance. Siwezi sema ya kwamba Kenya itakuwa kama Congo, lakini ile taswira ambayo tunaona Raila na Ruto kuungana ni sasa kunyamazisha upinzani, na upinzani wakinyamaza, hakuna ile uangalizi ndani wa serikali, kwa sababu hao wakiungana ni kumaanisha ya kwamba Kenya hakuna upinzani tena. So it is not good for this country. Lakini ile kitu tunaomba tuwe tuna amani, because at the end of the day watapora, kwa sababu that's the fact. From national to county level kazi ni kupora. Lakini ile kitu tunaomba, hata kiongozi gani akikaa muda gani ni 10 years. Hiyo 10 years tuvumilie tu, alafu hapa tukifika tukimalize hiyo miaka 10 tufikirie vile tutawatoa hapa tukupeleka hao nyumbani. So that is my opinion. Kwa sababu leo hii ukiangalia kuna ripoti ya Auditor General. Ripoti ya Auditor General inaonyesha ya kwamba county government walitumia takriban 6.6 billion ya shughuli ya usafiri.
Nchi ya kigeni na humu ndani in only 6 months, that is only in 6 months, 6.6 billion. Na ili hali kuna watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kiu. Kuna watoto wengi wako manyumbani kwa sababu ya karo za shule. Kuna watu wengi ambayo ile barabara wanatumia ni mbovu. Kuna sehemu zingine hata hawana mawasiliano. So hasa hizi kaunti ya wafugaji, ukiona ya kwamba shida yao ziko nyingi, na ukiangalia kwa makadirio ya serikali, the lion shares ya budget inaenda kwa hizi county. And then disaster ikihappen, hao viongozi hao ndio wa kwanza ya kutangaza.
Naitwa Omar Abdi na ni resident wa Isiolo. Ya sasa hii kuungana ya Raila na Ruto, I don't see if it is good for the country, as in, because which Raila was competing with Ruto and they are now together, how? So on my side mimi najua there is no, hakuna uongozi hapo. It is Kenya, in fact it is sinking even deeper. And I fear for Kenya because things are not going to be the same. This is just another Congo in waiting. Kenya is just Congo in waiting. Because the combination of Raila and Ruto, the rest of the citizens, I don't think they are okay. We are not happy of that. Already wameshikana, those who are strong together. Sasa unaona the weak, those who are weak wanakanyangiwa and we cannot watu hawezi kubali hivyo. Because sasa mimi sioni Kenya if there is anything good. Kwa sababu how can Raila join with Ruto? What about the rest of the citizens? Ametubetray. We know him as an opposition figure. He's now in the government. Tutapata wapi opposition figure ingine like Raila Odinga?
Nchi isipokuwa na opposition, nafikiri Mheshimiwa Maraga anajaza hiyo nafasi vizuri. Mheshimiwa Gachagua anajaza hiyo nafasi vizuri, lakini bila opposition, vibrant opposition, tough opposition kama ya Raila Odinga si rahisi kupatikana, kwa sababu Raila Odinga supporters wake ni very patriotic and commercial, ambayo hawataki hata pesa yoyote kuingia demonstration, and a long history ya being in the opposition. Some of us suffered, I know the consequences of opposition. Wingi hakuna. Kwa hivyo hii cooperation ya Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto ni mpaka kustabilize country peke yake, lakini muungano zingine si hapa nakubali. Mimi nilikuwa member wa ODM, nilisupport Mheshimiwa Raila Odinga kutoka 1995 mpaka leo, lakini safari yangu na yeye kuenda na Ruto, nafikiri nasema pole bwana Raila, hatuko pamoja. Yetu ni kiasi hiyo tu, kwa stabilize the country, stabilize mambo ya chakula, cost of living, security ya watoto wetu, education system ikuwa streamlined. Raila Odinga alete hiyo ujuzi yake, ana basic support yake, ana strong base ya in the coast. Muslim communities kwa wingi wanamsupport yeye, pastoralist community wanasupport yeye. Kwa hivyo base yake, political base ya Raila Odinga ni very strong, ambayo any politician, awe Kibaki, awe Uhuru Kenyatta, Mzee Moi, wote wanamhitaji Raila. Is the darling of the position because of his bulk of patriotic Kenyans ambayo wanamsupport. Actually it's very bitter. Leo consultation ya Raila Odinga hakufanya vile alikuwa tunatarajia. It was so short lived. Ya pili ni statement. He told us he went to Wajir, Kisumu, Busia, lakini hajatuambia wananchi walisema nini, kwa sababu definitely alimwambia tutataka cooperation ya UDA. Lazima hakutuambia leo ni nini wananchi walimwambia, na sasa ndio tunamwambia as far as stability peke yake tuko na yeye. Nchi isipokuwa na opposition, nafikiri Mheshimiwa Maraga anajaza hiyo nafasi vizuri, Mheshimiwa Gachagua anajaza hiyo nafasi vizuri, lakini bila opposition, vibrant opposition, tough opposition kama ya Raila Odinga si rahisi kupatikana, kwa sababu Raila Odinga supporters wake ni very patriotic and commercial, ambayo hawataki hata pesa yoyote kuingia demonstration, and a long history ya being in the opposition. Some of us suffered, I know the consequences of opposition.